Jarir anasimulia yeye mwenyewe kilichomkuta, anasema bayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala iqamati salah, mimi nilimpa kiapo cha utiifu Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kusimamisha swala, wa itai zakati, na juu ya kutoa zaka. Anasema wanushi likulli muslimin, na nilimpa kiapo Mtume alayhi salam juu ya kumnasihi kila Muislamu. Kwa nasaha ilikuwa ni sehemu ya makubaliano ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Haki kubwa ya undugu hii. Umesikia jambo kwa ndugu yako baya, cha kwanza kabla hujamtangaza na kumwadhiri na kumsengenya, tekeleza wajibu wako wa kumnasihi. Mzindue ndugu yako, kuna jambo linasemwa kwako na inaonekana limethibiti, kaka, jambo hili, ittaqillah, muogope Allah, hili jambo kwenye Uislamu ni haram. Wa anta mu'minun, na wewe ndugu yangu ni mu'min, na wewe unasimamisha ibada, achana na mambo haya, fanya hivyo lillahi na si kwa lengo jingine lolote. Huu ndio wajibu wako wa kwanza, kabla ya kukaa na kumsengenya au ukasubiria mbele za watu ukalimwaga pale ili aadhirike, alafu uonekane wewe umesimama vizuri sana. Huo sio utaratibu wetu. Naam, inawezekana watu wakaadhiriwa kwa sababu ya maovu yao, pengine wakasemwa wazi wazi, lakini ni jambo lina hatua zake. Kwa mtu mkaidi mathalan, mmetekeleza wajibu wa kumnasihi, mmemnasihi yeye mwenyewe, mmemwitia vikao, mmefanya juhudi mbalimbali, lakini bado anaendelea na shar, huyu anaweza akaadhiriwa ili watu wengine wasimuige. Lakini kwa mujarrad wa kusikia tu, basi huna wajibu mwingine wewe zaidi ya kutangaza. Ndio tabia yako hiyo? La, hapana.